Hii title deed ya Kenya iko Homa Bay, iko Nyanza. Raila alichukua title deed akaenda akaweka Homa Bay, inapumzika tu juu ya Lake Victoria. And that's why serikali yoyote inaingia Kenya, hata ikuwe tu ni ya Mbuta Lukanzu aingie, Raila ndiye atakuwa anapanga hiyo serikali. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Sisi sahii kama Wajaluo na Waluhya, sisi sahii tumepea double chance. Nyinyi mpigane, mwenye atawin ujue Mjaluo anachukua more than half, hiyo ingine mugawane venye mnajua. Na mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba tuungane kutoka Nyanza mpaka Western. Waluhya raundi, mtu asiwachezee. Waluhya wanafanya kazi ngumu sana hii Kenya wakishikana na Wajaluo. Ukiangalia wenye wanafanya kazi ngumu hii Kenya ni kabila mbili, kabila ambaye ni Mjaluo na kabila ambaye ni Mluhya.
Eyawa.
Ukiangalia ile kazi ya kuvuruta rimba, ile ya rimba, ile ya kuvuruta samaki na neti kwa mto, hiyo kazi ni dangerous na ni kazi ngumu. Mtu akitoka huko apate kama ugali jaiva, anakuambia kwanza nichotee hiyo maji ya ugali nikunywe nikiongoja ugali. Na hiyo ndio kazi yenye Wajaluo wanafanya. Waluhya pia ni kazi mbili ngumu. Waluhya wanafanya kazi ya koroga. Ukiona kila mtu mwenye anakoroga, huyo ni Bukusu, huyo ni Maragoli, huyo ni Munyori. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hii Kenya Waluhya ndio wanafanya kazi ngumu. Mtu analala, Mluhya naye ako nje na rungu.
Eyawa.
Hiyo ni kazi ngumu na uniform. Na kwanza hiyo uniform wameshonewa yenye inafika hapa, baridi na mkula sana. Na sasa hii Waluhya wako mpaka na experience ya usoja. Mluhya unapata hata analala nusu.
Eyawa.
Mluhya analala hivi, analala nusu yake, ikifika saa 8 tena analala na nusu yake. Na wenye wanalinda ni hao manini, Wahindi.
Akina Buta Lukanzu.
Na Muhindi akifungua tu nini hivi dirisha, akiona Mluhya analala hivi, anapigia bosi yake simu. Ati my life it is in danger. Mluhya anafukuzwa kazi. Mwizi akienda hapo anachukua Mluhya anaweka kwa gunia. Anatwanga twanga na ua anaenda kutupa River Yala. Na ndio kwa maana Raila na Ruto wanataka kuwatoa kwa hii shida yote. Alafu sasa kuna Waluhya wawili wenye wana familia ati wanapigania ugali na kuku.
Wanapigania ugali. Eyawa.
Ati wadanganya Waluhya tuwapigie Mbuta Lukanzu. Mimi nataka kuuliza Waluhya, hii muda yote baba yenu alikuwa anaitwa nani? Ule baba ya Waluhya aliambia Waluhya ya kwamba uongozi yenu itatoka kwa mtu. Wamalwa kijana aliwaambia uongozi yenu itatoka kwa mtu. Kwa hivyo Waluhya mfuate Raila na William Samoei Ruto, kwa sababu Ruto akitoka Jaluo aingie, Raila aingie, akuwe president. Raila akitoka awache, mimi nawaambia ukweli, Raila lazima tu akuwe president.
Eh.
Raila lazima tu.
Cha Mungu.
Kama Raila hajakuwa, my friend, Kenya haitakuwa Kenya.
Hii Kenya si Kenya.
Tutawasu 2027 William Samoei Ruto, wachia Raila hata mwezi mbili, baba kuwe president.
32.
Usichukue laana. Mapresident wote wenye wamefanya kazi mbele ya Raila wote wamekufa.
Eyawa.
Moi alifanya mbele yake, alishaenda missing. Kibaki akamnyang'anya kura, ashaenda missing. Mwenye ambaki sasa ni Uhuru Kenyatta, ako Pluto, akaribu kuingia mbinguni. Ruto, Raila sasa kushikilia hivi, akikata tu kamba ya uzi unaanguka chini. Usidharau baba, wachia baba hata kani mwezi mbili, baba weke tu matako hivi na zunguke zunguke hivi na atoke. Sisi kama Wajaluo tutafurahia na tutalinda hii serikali yako na mawe. Kwa hivyo mimi naweza sema hivi, ngoja napigia Raila content. Naweza sema hivi, kabila yoyote mimi nimeruhusiwa kuwa president. Mluhya kuwa president, Mjaluo kuwa president, Oh, Mkisii au wageni wetu wenye walikuja kututembelea tukawapea shamba, shamba boy.
Lakini hii ya Buta Lukanzu.
Wakapanda mapera na avocado na miwa na ndizi.
Eyawa.
Hadi sasa hivi wanataka kuwa president. Na kijana yao anatengeneza baiskeli hapa ng'ambo, hapa Amerika.
Nani atauza miwa?
Nani anatuuzia miwa? Wakisii, William Samoei Ruto alishamalizana na nyinyi. Symbol ya William Samoei Ruto ni wheelbarrow. Si nyinyi ndio mko na wheelbarrow Nairobi? Bado unapata Mkisii anatembea hapa akisema ati uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya na Ruto amekupea wheelbarrow. Kama hujui kuchonga miwa, rudi nyumbani. Mkisii, wacha kusumbua William Samoei Ruto. Kama hujui kuchonga miwa, go back home.
College, enda college.
Enda college ya kuchonga miwa. Hiyo kazi yenu sasa naona Wamasai wa Tanzania ndio wanachukua. Kama Mkisii uko Nairobi na hujui kuendesha wheelbarrow na hujui kuchonga miwa, go back to school. Enda college.
Eyawa.
Ufundishwe kuchonga miwa ndio ukuje Nairobi. Free. Na upewe gumboot ukuje nayo. Mkisii ukipata Nairobi kama hana wheelbarrow ya miwa na hana gumboot, wewe si Mkisii. Wewe ni Mkuria. Na kuuza maji. Waluhya, kama wewe si soja, haufanyi mjengo, wewe si Mluhya original.
Ai weyawa.
Mjaluo kama hajaishi karibu na mtu Riverbank, wacha ujinga kabisa.
Riverbank.
Kwa sababu nyinyi Wajaluo ndio mmesoma hii Kenya yote. Na unapata mtu wako na Prado anakuja kulala hapa Soweto kwa nyumba ya mabati yenye haina kabiro, nyumba imekaa hivi, na anaishi na mtungi ya gas hapo ndani kama mwenye ako ICU.
Eyawa. Naina parking.
Mimi nataka kuambia Wajaluo, mtu ananunua V8 ya 30,000, 30 million na hana parking. Wacheni ujinga, muende mjenge nyumbani.
Eyawa.
Umejua Wakikuyu sahii wanatuambia ati yo si ndio na manage economy ya Kenya. Economy ya ujinga. Economy gani iko hapa? Economy gani iko hapa? Economy na mnaishi na loan, kila kitu ni loan.
Ambia aende Eastleigh.
Enda Eastleigh.
Wakikuyu, wacheni kutusumbua kwa siasa. Mimi sijawahi zoea Mkikuyu kwa siasa. Mimi najuanga Wakikuyu waendangi maandamano wanasumbua na Kanyo Muthurwa. Wakati tunaenda maandamano. Raundi maandamano ni yenu. For the first time kuona Wagithomo wamepigwa risasi tao.
Eyawa.
Hata ametoka maandamano.
Amepata independent.
Kwa hivyo nyinyi hiyo ni independent. Na tumewachia maandamano. Lakini hiyo maandamano yenu fanyeni mfike Githurai 45. Mkivuka hivi mapanga le one lege anguka nayo. Kwa hivyo namalizia. Kwa hivyo hii Kikuyu hii, hao watu ambao wanaishi na loan wanatuambianga ati wako wengi, wako wengi, wako wengi. Wako wengi wanazanga sangapi? Mluhya anazaa twin 7.
Eyawa.
Ala wewe unaringa ati mko wengi. Na nyinyi mmetapakaa hii dunia mpaka mwingine anashikwa Vietnam, ule anazaa sangapi?
Alifungwa maisha mrefu.
Na mnasema ati mko wengi. Amefungwa maisha. Kura ikitolewa ati huyo mwenye amefungwa ati wamezaa watoto 10 wampiga kura.
Amepiga.
Raundi hii. Raundi hii. Raundi hii. Hiyo namba yenu mnakuanga nayo. Namba ziko Siaya Lego, Usonga na Oria ndio watakuwa wengi. Na msipinge. Kwa sababu nyinyi pia 207 mlituambia ati Tharaka Nithi watu wako 2 million. Na juzi tumefanya research, Tharaka Nithi ni 192. Wameshinda Wakisii na watu 2.
Eyawa. Eyawa.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Nataka nimalizie.
Wacha kuweko wewe.
Nataka nimalizie nikisema hivi. My friend, sisi kwetu kwa tutam hapa tumetosha. Msikuje. Mkikuja nani atapigwa risasi? Mkae huko mpigwe risasi.
One time, one time ongea.
Sisi huku kwetu tumejaa na kura ya Ruto ishatosha. Ruto hakuwa anataka kura mingi hii yenye mnataka kumpea. Ruto anataka tu Wajaluo 5 wenye wanamlinda na mawe na ashapata.
Na kuna sword.
Kwa hivyo hii kura yenu endeni mpige Mbuta Lukanzu, mkae nje ya serikali. Hii serikali yenu ni kidogo na tushagawana yote. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, wewe usikuje hapa Kenya.
Kama Amerika.
Oh, President wa Amerika, huyo mtu ako na kesi hapa Kenya. Ameuma watu 20 na hiyo meno yake nakaa hivi. Funga huyo mtu huko, mjinga hiyo.